Tunasema kwanza nianze kwa kuruka niseme. Kwanza niseme Super TV oye safi.
Safi.
Yaani ni TV ambayo inaweza kuonesha matukio.
Matukio.
Hiyo ambayo unasema ambayo inaonekana vizuri kabisa kuonesha Yanga imeshinda na habari ya mchezo yote yote. Kwanza
Wanasema hii piga afu.
mpaka imemerenyeta. Inaita.
Bwana Masai, unauzungumziaje mchezo? Watu wamepigwa kipindi cha pili kama yaani wametoka wamesitizika, vichwa vinauma hiyo.
Yeah, mimi nasemaje? Mimi naondoka hapa kwenda South Africa. South Africa naondoka kuanzia kesho. Naanza kuondoka na punda, nabeba unga ya kusonga ugali na masiwa yangu kwa polepole, napita nje ya Zambia Kitwe mpaka kwa moja kwa moja nisunguruke nitokee kadi kwa mapipa. Ni mapipa ama ni?
Kwa Madiba.
Hiyo ambayo mnasema sasa. Nifike pale nisibiri mpaka siku ambayo mpira atachezwa. Sababu Yanga siku ya leo inaonyesha maajabu. Mimi amesema tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Na kilo ni hii tunaenda kuchukua mwali. Tulete hapa mwali, tulete hapa bibi harusi, tuonese kikombe hii hapa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais yetu. Sababu rais anajitolea kwa moyo yake kuchangamsha hii mchezo. Unajua rais anaweka malimao hii mpira. Inaweka malimao, inaweka ndumi. Ni ndumi ama ni hiyo sasa.
Ndimu.
Inaweka mpira inachangamuka kama inawekwa girigirani, gigani.
Bwana Masai, kitu ambacho ni cha tofauti kabisa leo.
Ndio.
Kama alijua hapa kaandika
Ndio. Mosironi na Mayele. Kama nilijua kama ni nini itatokea, mimi huwa natazama kitu kabla. Unajua mimi ni Laigwanani. Sema bado sijabeba ile simba Laigwanani hapa naacha kwa boma, lakini nasemaje, Super TV lazima muonese hii maneno na bado mtaendelea kuonesa hii maneno kwa baadaye kwamba Yanga inakuja hapa na kikombe.
Bwana, huyu unamzungumziaje? Watu paka walikuwa wanapanda kwenye migongo wasiende golini.
Mosironi.
Morrison.
Ni
Morrison.
Mosironi. Sasa hilo hiyo ambayo nasema Mosironi, unajua hilo ngani ndefu yake ni kama inengata burasi.
Morrison.
Sasa makati inakuja hivi, unaweza ukasikiri kama ni kifurushi, kifushuri ya takataka inawekwa kwenye maji ya kifushuri.
Kifurushi.
Nisije nikatukanisha bure. Inakuja na maji hivi na unapita pembeni, kumbe ni goli inaenda kufungwa. Unajua kipa kuna makati ilishindwa kuelewa. Kuna siku moja sijui ilikuwa anacheza na nani, ikapiga mpira katikati ya kiwanja mpaka ndani. Kipa inafika katikati pale, mpira inakuwa flyover. Inaruka hivi kama ubungo, inapita hapa, inakwenda ndani. Na leo Mosironi inasababisha sisi twende mwendo ya manati. Tukisika hivi ni vidole mbili, alafu tunasikilia moja hapa ya kwenda kuwafunga kule kwao. Mama itoe milioni 30 kwa ngoli.
Goli moja, goli
Moja. Garaido.
Bwana, umeuona kwanza uwe. Hivi mimi nataka niulize.
Ndio.
Hivi kuna mapiano.
Ndio.
Kule inaenda kuchezwa nini kwa Madiba ukiwa uwanjani?
Inaenda kuchezwa hii, sogeni kidogo mnione.
Ngoja tuone Masai anacheza.
Kunaenda kuchezwa hii hapa hii. Kuchezwa hii hapa hii. Alafu kuna hii hapa, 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 kuna hii hapa. Alafu kuna tukimaliza hiyo kuna hii hapa hii.
Ukimaliza hiyo
Kuna hii hapa hii. Hiyo ndio tunaenda kucheza kwa Madiba, alafu tunamaliza. Hiyo. Ende kwa Super TV safi.
Bwana wewe. Bwana, hapa ni kwa Madiba na hapa niko na Masai.
Kama kawaida.
Yaani mimi nikwambie tu, wewe ulizania Masai hawezi kucheza staili za mapiano.
Ndio. Na ndio
Kapiga hiyo, kapiga kwa Madiba, kapiga na nyingine, na amesema hivi Yanga anatua hapa goli moja milioni 30.
kama kawaida. Unaona maneno hiyo, na mimi naondoka na punda kesho. Safari yangu kwa njia kwa barabara ni Mungu ndiye atalinda mimi ngai mpaka nifika kwa Madiba, na nitafika tabia ya kufa sina. Na mtaona sikufi ngo mpaka niduli na historia hapa ya Yanga, na mimi nakuja naye hapa na,
Tiketi wakupatie. Tiketi uko wakupatie.
napata
Usafiri hutaki, utatembea kwa mwenyewe.
tikiti nitapata kule.
Bwana, mimi niko na Masai ndugu yangu hapa amesema tiketi yeye atapata kule. Mtazamaji wa Super TV, Super TV tumekusogezea anga yako. Tunazungumza na mashabiki wa Young Africans baada ya dakika 90 kuisha. Ilifurukuta 45 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha pili, kocha akaweka. Watu wakapata magoli. Na hii ni Super TV, tunazungumza na shabiki wa Yanga. Masai amesema anaenda zake kwa Madiba, iwe kwa punda na ana tabia ya kufa. Na sisi kama Super TV tuko naye mpaka kwa Madiba.
Sabo saka sabo club.
Mimi ni Juma maarufu Super Sub Striker, mwanga angavu, kamera angavu kama alivyozungumza ndugu yangu Masai. Tumeshine, tumeng'aa. Nyuma ya kamera anayefanya maujanja yote haya Masai anaitwa Abu.
Ndio.
Namjua sana Abu. Ni mtu ambaye ni binadamu toleo ya kwanza, sio ya sasa hivi. Sasa nasemaje? Na mkisikia Abu hiyo ni kitu ya kutisha. Saka saba sakadabu sakadabu sakisikina sakadabu hii Super TV kwenye YouTube channel sakisina sakabu.
Asante sana.